Ripoti ya mkaguzi wa ndani halmashauri ya wilaya Babati mkoa wa Manyara imebaini upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 15 katika kijiji cha Difiri kata ya Ufana, ambayo ni matumizi mabaya ya fedha yaliyofanywa na watendaji wa kijiji hicho, ikiwemo kutokuwepo kwa nyaraka za manunuzi. Akitoa taarifa hiyo kwa wananchi mbele ya mkuu wa wilaya hiyo, mkaguzi wa ndani halmashauri hiyo Anastas Bongwa amewataka watendaji hao Jonathan Nathanaeli pamoja na Andre Mahawe warejeshe fedha hizo ambazo walifanya malipo kinyume na matumizi ya fedha za umma, vinginevyo hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Kwa upande wao, wananchi wa kijiji hicho wameshikwa na tahamaki mara baada ya kuona fedha zao walizochanga kwa ajili ya maendeleo zikitumika tofauti, hivyo wamemwomba mkuu wa wilaya kuwachukulia hatua kali za kisheria pamoja na kurudishwa kwa fedha hizo. Mara baada ya kupokea malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Jacob Twanga amelitaka jeshi la polisi kuwashikilia watendaji hao pamoja na kuwataka kutoa taarifa mahali fedha hizo zilipopelekwa. Fedha hizo zilichangwa na wananchi wa kijiji hicho kwa lengo la kujenga ofisi ya kijiji pamoja na ujenzi wa choo cha shule ya msingi katika kijiji hicho. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Jonathan Nathaniel, mtendaji wa kijiji cha sasa, kutokuwasilisha nyaraka zote zilizokuwa zikithibitisha malipo hayo. Mwisho wa siku mkaguzi alibaini kwamba alikuwa anadaiwa shilingi 5,213,200 fedha alizozikusanya katika mapato, ambapo alikusanya shilingi 6,410,280. Na mtendaji mwingine aliyekuwa kipindi cha nyuma anaitwa ndugu Andrea Mahawe, yeye alikusanya shilingi 10,354,660. Fedha hizo nazo anatakiwa nazo arejeshe, kwa sababu nazo hazikuwa na viambatanisho vyovyote. Kwa hiyo Jonathan anatakiwa arejeshe 5,213,200. Asiporejesha fedha hizo, basi hatua za kisheria zichukue dhidi yake kama nilivyoshauri. Na mwenzake naye Andrea Mahawe shilingi milioni 10 anadaiwa 354,660. Mheshimiwa mkuu wa wilaya asiporejesha fedha hizi, ni shauri vile vile hatua za kisheria zichukue dhidi yake.
Fedha hiyo irejeshwe kwa sababu hata ofisi yetu ya kijiji sasa hivi serikali nani, mtendaji wa kijiji anaishi ofisi ya chama, na ofisi yetu ya kijiji ukiangalia sio gofu, sio ofisi, bado iko tu katika hali ambayo sio nzuri. Na mtendaji huyo Johnson ambaye ni mtendaji aliyemrithi Andrea, kama ni kweli taarifa iliyoletewa kwa wananchi ilikuwa ni milioni 2 na hela, na sasa hivi ni milioni 5 na karibu na shilingi kadhaa. Na kama ni kweli fedha hiyo warejeshe, kwa sababu kuna shughuli muhimu za maendeleo ya kijiji chetu.
Mtu kafanya kazi yetu lakini hakudai risiti pale alipoenda kununua. Kama mkaguzi amejiridhisha kwamba ni halali yetu sisi wananchi, tunaomba hela yetu tulipiwe. Lakini kama kweli hela imefanya kazi lakini mtendaji kwa udhaifu wake hakudai risiti lakini amejenga kazi ya wananchi, serikali nayo iangalie.
Jamani, hawa watu wanaowaongozeni wanafaa kuwaongoza eh? Wanafaa? Haya, sasa tunabidi tuchukue hatua hapa. Bwana mzee, wewe hawa watendaji si ndio wako chini yako? Haya, watendaji wawili wale wako wapi? Haya, sogea bwana kamanda. Haya, naomba huyu bwana atakupa maelezo mazuri na taarifa hii. Hawa jamaa sasa nakukabidhi. Unisikia ndugu yangu, kuanzia sasa nakukabidhi, nenda nao. Taarifa ni hiyo, waliambie taifa hela za wananchi ziko wapi. Sawa. Maelezo mazuri, mlalamikaji mkubwa, mtoa taarifa, mkurugenzi kaimu yuko hapa, lakini wenye fedha ni hawa hapa waliochanga. Kwa hiyo bwana, naomba msogee kwenye nchi huko.